Baina yetu.
Amin.
Atujalie daima ni wenye kupendana, kuenziana, kuheshimiana, kutafuta sababu za kuyapalilia na kuyapambolea zaidi haya mapenzi, wala tusiwe sababu ya kingine ambacho sio hicho.
Amin.
Kwa hakika katika dakika hizi chache ningependa tukumbushana kuhusu swala la ADHANA. ADHANA ni hazina. Je, tunajua kwamba ADHANA peke yake inaweza kumpeleka mtu peponi? ADHANA peke yake, hata kusali na kutawadha, ADHANA tu ni hazina, wasema ni kanzun. ADHANA peke yake ni hazina kubwa ambayo laiti kama tutaizingatia, basi mtu anaweza kupata shafaa na kupata kuingia peponi kupitia ADHANA tu, ADHANA peke yake. Lakini aktharu nasi la ya'lam, watu wengi hawalijui hili. Na nafikiri hata nyinyi mnashangaa ADHANA peke yake. Naam, ADHANA hazina, ADHANA ni hazina kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, idha sami'tumul muadhdhina yu'adhdhin, pindi mtaposikia muadhdhini anaadhini, faqulu mithla ma yaqul, basi mfuatilisheni, semeni kile anachokisema, semeni nyuma yake kile anachokisema. Akisema Allahu akbar, Allahu akbar, tunasema nini? Akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, tunasema nini? Akisema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tunasema nini? Akisema hayya ala salah, tunasema nini? Akisema hayya ala alfalah, tunasema nini? Akisema Allahu akbar, Allahu akbar, tunasema nini? Akisema la ilaha illa Allah, tunasema sawa. Lakini kuna mambo mawili hapa. La kwanza hilo, la pili ni vyema mtu anyamaze wakati wa ADHANA, akae kimya. Kwa nini? Kwa sababu akianza kuzungumzia lolote litampeleka huko, litamsahaulisha adhkari hizi, litamsahaulisha kenzi au hazina anayotaka aifanyie kazi. Kweli sio kweli? Tuko kwa mfano tu, imeanza ADHANA ukaanza kuzungumzia mahanjumati, utaitikia ADHANA? Utasikia nini? Katlesi na mbatata yamekwisha, mpaka ADHANA inaisha, hujasema chochote, umepoteza fursa hiyo. Kwa hivyo ni vyema, wanasema ulama, unyamaze, lakini pia hata kama kuna watu Waislamu wenzako wakumbushe, jamani, ADHANA hazina hiyo, hazina, kuna kenzi, unaweza kwenda peponi. Tunyamaze kimya, tuitikie ADHANA, tufuate sunna, sawa? Sasa baada tumejua namna ya kufuatisha nani muadhini mpaka mwisho. Baada ya kusema la ilaha illa Allah tunasema nini? La ilaha illa Allah, sawa? Lakini pia hapo unatakiwa wewe mwenyewe useme wa ana, na mimi nashuhudia kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hana mshirika, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na mtume wake. Kwa hiyo utasema na mimi wa ana ashhadu, tuseme pamoja, wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inatakiwa ende kwa mfumo huu. Mtume anasema katika hadithi, idha sami'tumul muadhdhina yu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul. Hiyo tumelielewa, semeni kama alivyosema. Kisha akasema sallallahu alaihi, akawa amepanga ile ratiba ambayo atakayo Muislamu aifuatie, aifuate. Kisha baada hapo akasema sallallahu alaihi, thumma sallu alayya, kisha nisalieni. Fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alayha bihi ashra, sallallahu alayhi biha ashra, atakayesalia sala moja Allah mtukufu atamsalia kwa hiyo sala moja sala ngapi? 10. Kwa hivyo kwanza tumesema unamwitikia nani? Muadhini. Kisha utasema wa ana ashhadu, kisha baada hapo utamfanya nini? Utamsalia Mtume. Sisi kawaida yetu tunakimbilia moja kwa moja dua ya ADHANA, ndio sio? Kwa hiyo mfumo tofauti kidogo, unatakiwa ujipange katika upande wa ADHANA, upate hazina, upate zawadi ya ADHANA. Sasa nasema baada hapo, thumma sallu alayya, Nisalieni. Kisha maana anaona anapanga kisha, maana mmoja baada ya jingine. Mtume kalipanga. Sasa kisha salieni, kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, akasema thumma salu liya alwasalu Allah liya alwasila, kisha niombeeni kwa Allah alwasila, alwasila, fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah. Hiyo ni daraja ambayo ipo pahala ambapo papo wapi? Peponi, hapatakiwa paingia au hapafikie isipokuwa mmoja katika waja wa Allah. Wa arju an akuna ana hu, na nataraji kwamba huyo mja aliyotajwa hapo ni mimi. Sawa? Fa innahu man sa'ala li alwasila hallat lahu ash-shafa'a. Sikia, atakayeniombea wasila basi atapata shafaa, ombelezi, ataombewa maghfira. Na sababu ya hiyo ni ile kwamba amemwombea Mtume alwasila. Sasa tukija kujipanga sasa tulielewe hili. Kwa hiyo kwanza tunamuitikia muadhin. Pili tunasema wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Alafu Allahumma salli ala Muhammad, alafu mpaka mwisho, alafu Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammad al-wasila wal-fadila wad-darajata al-'aliyata ar-rafi'a wab'athhu Allahumma al-maqama al-mahmud alladhi wa'adta. Sawa? Sasa ona hapo alwasila imetajwa. Kawaida ya watu akimaliza muadhin wanafanya nini? Ana moja kwa moja la ilaha illa Allah Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma.
Hiyo kweli.
Si ndio? Sasa mfumo aliotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio huu. Unafanya nini? Umeitikia muadhin, alafu wa ana ashhadu, alafu namsalia Mtume, alafu unaanza Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. Haya, hilo moja. La pili sasa, hatujasali bado, Hatujasali bado.
Naam.
Shafaa hiyo kitu kikubwa mno, kitu kikubwa mno. Hatujasali bado, Haya, umemaliza ADHANA, unatakiwa kufanya nini?
Bado.
Ukatawadhe. Na udhu peke yake ni hazina ya pili, ni hazina ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha dua ya baada ya ADHANA na dua ya baada ya nini?
Allah salama.
Ya udhu.
Udhu.
Kuna dhikri, uradi ambao unaosoma baada ya udhu.
Au
Atakayesema baada ya udhu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, futihat lahu abwab aljannati thamaniya. Haujasali bado hapo? Haujasali, eh? Atakayesema hiyo ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, atafunguliwa huyo milango minane ya pepo. Amesali?
bado.
Hajasali bado, eh?
Bado.
Hizi ni nini? Ni step za kabla ya kuingia kwenye sala yenyewe. Sasa asiyesali anayeongeza sauti ya mziki ili ajifanye kwamba hajasikia ADHANA,
Hapati
Hazipati.
eti nini sikusikia, mnafiki mmoja. Afanye ataongeza sauti ya mziki, sauti ya mpira, umesali yani sikusikia ADHANA, mnafiki mmoja.
Wakati pia hujui, wakati pia hujui.
Unajua unafiki tu unamsumbua. Ana illa nyingine. Kwa hivyo hili ningependa kukumbusha, pamoja na kuwa sala yenyewe sasa, sala yani as-sala na sala, mtu kushikamana na sala peke yake jambo kubwa sana, jambo adhim, jambo adhim. Awwalu ma yusalu al-abdu min amali yawm al-qiyamati as-salah. Jambo la mwanzo kabisa mtu apasimamishwa mbele ya haki atauliza kuhusu sala, sala, sala. Lakini ukiwa mtu alhamdulillah, wewe unahitajia sana yani kufutiwa madhambi yako, sala yenyewe baina sala wa sala kafara ma bainahuma majtunibatil kabair, iliyokuwa madhambi yanayofanya baina sala na sala madogo madogo haya, yani sala inafanya kazi kama kifutio, kifutio. Umefanya maasi lakini sio madhambi makubwa, sio zinaa, sio wizi, sio riba, sio kutowatii wazazi wawili, sio usengenyaji, sio shirki, kibri, madhambi makubwa haya.
Kusengenya.
Haya madhambi madogo madogo haya allamam inaitwa. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu Nukaffir ankum sayiatikum, mkijiepusha madhambi makubwa basi tutakusameheni madhambi madogo madogo. Sawa? Kwa hivyo sala, nitaka nisifanye mambo marefu nikiingia huko mbali. Tumeelewa leo kwamba ADHANA ni nini?
Inamwingiza
Hazina na udhuni,
Hazina. Hazina.
lakini pia akasali as-sala as-sala wama malakat aymanukum, ilikuwa ni usia wa mwisho wa Mtume katika pumzi zake za mwisho alipokuwa anaaga dunia, akasema jamani, sala sala, jamani sala.
Sala.
Kwa sababu gani? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inakataza machafu na maovu. Ndio maana wakasema katika athari, man lam tanhahu salatahu anil fahshai wal munkari fala salata lah, anayesali na ile sala yake hakumkataza machafu na maovu, basi kana kwamba hajasali, kama vile hajasali, kwa sababu kazi ya sala ilitakiwa ifanye mambo mawili. Ifanye nini? Ikataze machafu na maovu. Allah hawezi kuongopea jalla jalalu. Usali sala kama anaitaka afu isikataze machafu na maovu, itakuwa Qur'ani iko sawa sawa. Lakini ukisali kama alivyosali Mtume kwa unyenyekevu wake na masharti yake na nguzo zake, basi haina shaka ya kwamba hiyo sala unayoisali automatically itakataza machafu ama huwezi kuwa mzinzi, huwezi kuwa mwizi, muongo, tapeli, mchawi, mshirikina, mnafiki, huwezi.
Kisafisho cha nafsi.
Kwa sababu kuna kitu kizuizi ambacho kimekutenga mbali na nini? Na waasi na madhambi kama hayo. Tukupeni kisa kwa kumalizia. Katika enzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwepo mwanamke mmoja. Mtume Sheikh Khalfan kamtaja jana kisa hicho, lakini kina maana kubwa katika upande wa sala hasa. Huyu mwanamke ni sahabia, amezaliwa katika enzi ya Mtume. Sheikh, cheo kikubwa kila mtu anakitamani, radhiallahu anhum wa radu anhu, natamani iwe katika enzi ile, kweli sio kweli?
sana kweli,
Sasa huyu mwanamke kazaliwa katika wakati ule, na moja katika sifa zake nzuri ambazo wamekuja watu kumsifu kwa Mtume, mbele ya Mtume, fulana fulani katika wanawake anasifiwa kwa qiyamul layl, kisimamo cha usiku, lakini pia mchana anafunga. Ina maana zile sala anazosali usiku ni sala za nyongeza, ni kujihimiza mwenyewe. Faradhi anasali, lakini pia usiku yumacho na mchana vile vile anafunga. Sawa? Ghaira annaha tuudhi jiraniha bilisani, lakini anaudhi majirani zake kwa ulimi wake. Mtume akasema la khaira fiha, hana khairi, hiya fi nar, ni mtu wa motoni. Niambieni kwa nini? Tunafanya mudarasa. Amesali, amefunga na anaudhi jirani, kaenda motoni. Kwa nini?
sababu sala yake bado alikuwa hajatumia vilivyo na majirani
Hajafikia ile sala ambayo itamkataza machafu
na maovu.
na kana kwamba haja sali. Sawa? Sasa sisi lazima tuzingatie kisa hichi, yeye ni sahabia, sisi sio masahaba. Sisi huenda hatusali hata hiyo qiyam, tunasali faradhi tu.
Sasa
Alafu tunataraji kwamba sala zetu hizi ambazo hazitukatazi machafu na maovu zitatupeleka peponi. Sahaba hajaenda. Hapa ndo zinga la zingatio. Zinga la zingatio. Lazima, naam. Lazima tuirudie sala yetu.
sasa
Hebu fikiria nafsi yako, mimi nasali lakini tapeli, nasali lakini naongopea. Ile sala inaenda kufanya mazoezi msikitini au nasali mimi?
Training.
1 2 3 1 2 3 1 2, nimetoka.
show
Lazima ipatikane sala ambayo unaiona kweli ili ni katazo, ni maalim.
Wengine wanaswali wanasema kwa showing off.
Au sala ya kutafutia ufunguo, nipoteza ufunguo nikasala rakaa mbili. Au nimeposa pahala fulani, baba mkwe anasali msikiti fulani na ufuata hata kama uko Mwera kule, mimi nakaa Bububu.
Pate kukuona.
Kuna watu shekhe wanaenda kuoa wanaswali salatul istikhara wakati za faradhi hawaziswali.
Pate hapana wasali
Anasema mimi naenda kuoa, ngoja swali salatul istikhara.
istikhara
Vipi utaswali wakati faradhi huiswali?
nzuri hiyo. Wanajua sala katokoa, kwani sala imewekwa ya kuolea. Sawa? Alafu jambo la pili kwamba tumesema kwamba huyu sahabia sala zake hazikumtetea, saumu zake, kwa sababu saumu vile vile itakiwa imfikishe mtu katika at-taqwa. Kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mpate kwa wacha Mungu.
Fikia katika hali ya nini? Ya kumhofu Allah. Iye hofu ambayo ina kheri, hofu ya kheri. Unapoona uovu opo pa. Ukiona kheri unalikimbilia. Ukiona waasi na waasi unawakimbia. Hiyo ndio hofu inatakiwa. Antajitaniba an nawahihi, ujiepushe na ukae mbali mno na makatazo yake. Huu ndio ucha Mungu. Ukimwona mtu yani anaogopa kwa humuoni kabisa. Katika salafu salih wengine wanasema subhanallah, kunna na'rifu an unasin la yuhsinuna al-ma'siyah, tulikuwa tunajua watu ambao hawajui kuasi. Huoni ukaasi, huoni, yani kama vile malaika yamshuna al-ardh, kama malaika wanatembea katika ardhi. Tunataka tufikie sisi albutula au champion, ufikie kwamba wewe unachukia waasi, hata kama utatereza ukamwasi Allah, unakuwa unachukia ndani ya nafsi yako kwamba umemwasi Allah. Hiyo sio mbaya, lakini waasi kunajifakhirisha. Nimekunywa pombe jana mpaka nime nini sijui, mpaka nimekojolea kuta zote za mtaani. Hii sio kweli. Au nimemzabua kibao mke wangu jana, mimi msionee, nimemrarua. Hii unajifakhirisha. Hakuna kitu kibaya kama almujahara bil maasi, kuyatangaza maasi unayofanya. Allah mtukufu anakuwa amekusiri usiku kucha, unazinizini wewe, unakuja mchana bado unaivunja sitra ya Allah, unaelezea na unajifakhirisha kwa nini? Laiti ungejifakhirisha kama umesali qiyamu usiku. La, umejifakhirisha kwa nini? Kwa uasi, tena moja katika madhambi makubwa sana. Kwa kumalizia kwa sababu ili nalivulia koti.
Kofi inaanza kazi.
Wasikia? Sisi kama sisi, athari za watu tulioumbwa nao wakawa ni jamii tunayoishi nayo, wana athari kubwa kabisa katika wakati wa kufa kwetu. Kwa kadri unavyozidi kujenga urafiki nao, kwa kadri unajenga dua nzuri na machozi ya kweli, dua nzuri za kuombewa na machozi ya kweli, sio ya moyoni, sio ya mdomoni au sio ya machoni. Sawa? Sasa tukupeni hadithi moja tumalizie. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku hiyo amesimama na masahaba, likapita janaza mbele yake. Kapita wapi? Janaza. Masahaba wakamsifu usafi, wakamsifu khairi yule maiti, wanamjua, wameishi naye, na maana ile society iliyoishi naye wanamjua, maskini fulani alikuwa mzuri na mke wake, anaishi vizuri na wakeze, anaishi vizuri na watoto, jamii, sokoni, hata punda alisalimika na shari zake, mtu yani bardan wa salama. Mtume akasema wajabat, imemwajibikia. Likapita janaza la pili, akasema, wakamsifu ubaya sasa huyu jamaa, jamaa gumu gumu, jamaa bwana kali na mke wake, jamaa kama ananihadithia moja katika akhawat, anasema siku moja nimekwenda kumtembelea rafiki yangu zamani, siku hizi hatusemi shoga yangu, ili jua limeshaharibika ni neno hili. Kwa hiyo tuache nani, tubaki na nini? Rafiki yangu.
Rafiki
Hata shoga, wanawake walikuwa zamani mashoga maskini, lakini leo ukisema hivyo astaghfirullah, shachafuliwa neno. Sawa. Kwa hiyo kaenda kwa rafiki yake, fika kule kakaa bado na usalama, anazungumza na rafiki yake, wanazungumza watoto nyumbani pale bado na usalama, wanacheka wakiruka, wakienda wakimparamia mama yao, yaani unajua watoto kirukaruka. Ghafla ikabishwa hodi, kaenda kufunguliwa mlango, mtoto alikwenda kufungua mlango kaja karudi mbio, utafikiri kuna Firauni ameingia au Ibilisi au sheitani. Nani anaingia? Baba wa nyumba. Baba ndio ameingia. Ameingia, watoto utafikiri wanatafuta vishimo vya panya wapo au kwenye dari, sakafuni au uvunguni.
Paka kaingia panya.
Baba huyo sio Firauni. Kaingia hata hajatoa salamu, kaingia katoka. Sasa mke sasa anamwambia rafiki yake, anaomba dua, anasema anamshukuru Allah, alhamdulillah alladhi adhhaba anna Hitler, namshukuru Allah subhanahu kama ametuondoshia Hitler. Fikiria, fikiria sasa, huyu itoke labda mume wake amefariki leo, atalia au atajiliza?
atajiliza.
Atajifanya basi tu basi, huku moyo umefurahi kabisa, karibu atapiga vigelegele, sio? Sasa Mtume anasema Yule waliomsifu usafi wajabat, imemwajibikia. Ikapita janaza la pili wakamsifu ubaya, kama sifa ambazo atazitoa huyu mke wa Hitler baada ya kufa mume wake, na atashukuru Allah kwamba amekufa. Mtume akasema lahu wajabat, pia imemwajibikia. Sasa wakamuuliza Mtume, yule mtu mwema umesema wajabat, muovu umesema wajabat, ya Rasulullah, imemwajibikia nini yule na imemwajibikia nini huyu? Akasema yule ambaye mlimsifu usafi yule faqad wajabat lahu aljanna, kuingia peponi huyo ni wajibu, ni wajibu, yani kuingia peponi ni wajibu. Swali nauliza hapa muhimu sana, Mtume kaichukua ile shahada kutoka kwa nani? Kwa jamii iliyomjua yule, iliyoishi naye, si ndio?
Ndio.
Sasa swali la pili, shahada za watu unaoishi nao wana athari wakati wa kufa kwako au hapana? Kupitia hadithi hii, athari au wana athari?
Wanaye. Wanaye.
Wakikutamka vizuri, wakikutaja uzuri, wajabat am laisa wajabat, utawajibikiwa pepo au hapana? Usiseme kila mtu na Mungu wake, akhi. Mungu ni mmoja, Mungu wa wote, ndio sio? Mungu ni mmoja na Mungu wa wote. Sasa nakwambia wewe mwenyewe katika hii hadithi upate faida moja kubwa adhimu kabisa, kwamba kwa kadri mimi ninavyojenga urafiki, upendo na jamii, kwa kadri ninavyojengea vitu viwili muhimu sana. Kwanza dua nzuri na shahada, certificate ya kupasi, na hizi mbili ndio zitakuletea nini? Pepo siku ya kufa kwako, kwa sababu inachukuliwa shahada ya watu.
Naam.
Na Mtume anaposema hii shahada yenu imekubalika, ina maana Allah min fawqi sab'a samawati ameshakubali. Kwa nini? Kwa sababu Mtume hatamki kwa matamanio ya nafsi yake.
Nafsi yake
Waambie hawa, kisha ambiwa waambie hawa kwamba hiyo shahada Allah ameshaipokea, ndio sio?
Sasa.
Ama yule aliyosifiwa ubaya, faqad wajabat lahu an-nar, imemwajibikia yeye kwenda motoni. Sikia, eh?
Naam.
Imemwajibikia yeye kwenda wapi? Motoni. Kisha akasema antum shuhuda Allahi fil ardi, nyie jamii mnayoishi na mtu, nyie ambao mna marafiki zake au mnaoishi naye sokoni, nyumbani, markiti, nyie ni mashahidi popote pale mnapokuwa mkatoa shahada fulani, basi inachukuliwa na Allah subhanahu wakati wa kufa. Naam, naam. Tena wa kwanza kabisa ni mke uliokuwa naye nyumbani. Mtume asema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni mbora kwa familia yake na mimi ni mbora kwa familia yangu. Sasa akasema nyie ni mashahidi wa Allah. Ndio maana nimesema mwanzo wa hadithi hii, mwanzo nikasema hivi ya kwamba jamii unayoishi nayo ni certificate, ni shahada. Ishi nao kwa wema upate jua njema. Machozi ya moyoni, machozi sio ya machoni tu, ya moyoni uliliwe. Yani watu waseme amina wakiwa wanaikusudia amina, wala sio waende matangani kuhudhuria matanga yako kuridhisha baba yako, sababu baba yako mwema, wewe vurugu tupu, sio?
Amin.
Umenifahamu? Wewe vuruvuru tupu, lakini baba yako anastahili nini, nikampe pole, amesikitika. Lakini wewe kama ni wewe ustahili hata dua. Kwa sababu gani? Hujaishi na watu vizuri. Wasiende watu matangani kwa ajili ya wazazi wako au watu wako. Nakumbuka namalizia pale kwetu Sumbawanga pale, siku moja amekufa mlevi. Unafahamu?
Naam.
Sasa ilikuwa baba ni rafiki wa familia ya yule mlevi, baba yangu mzazi, Allah rahma, tumwombe dua Allah rahma, Allah amin.
Amin.
Sasa baba akahudhuria mazishi. Sasa wamemaliza kunini, kuna jamaa mmoja amekaa mbali hivi pembeni, akaja baadaye kumbe ni mlevi mwenzake. Akachukua udongo mchanga mkononi hivi, ana nyavia pale kwenye ile kaburi, kisha anamwambia Allah, usiende kumwambia Mungu kwamba umeacha walevi wengine, ukakane ondoka na yako.
Subhanallah.
Usiende kutushtakia huko. Ulevi unaharibu akili. Usiende kutushtakia huko, kasema niacha walevi wengine huko juu.
Subhanallah. Yaani ule udongo ndo
Akaba anatuma nani ile online message.
anatuma salamu.
Online message. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala tuzingatie haya.
Amin.
Jamii tunaishi nayo, wallahi tallahi, jenga urafiki. Urafiki huo ni hazina siku ya kufa kwako.
Naam.
Takupeni watu wawili wamekufa kabla miaka 30, kwa mfano mtu A na mtu B. Mtu A alikuwa yule wa mwanzo mina salihin, mtu mwema. Mtu wa pili alikuwa yule wa pili muovu. Leo Kila anapotajwa yule mwema katika kikao chochote kile, mnataraji anatajwa vipi? Miaka 30 maskini fulani
Unajua kwa wema. Unajua kwa wema.
Oh, maskini kaombwa dua na
alikuwa mzuri, Allah rahma, Allah anapata hadhi ya dua za miaka. Atapotajwa kaombewa dua, atapotaja kasikitikiwa. Unaweza kumtaja yule wa pili, watu wakakurukia pale pale, bana, hujapata story wewe, badilisha bana, umechafua kikao, ndio sio?
Kaja mtu hata kumuona hapa.
Sasa ndio kweli, naam.
Hataki hata kumsikia hapa.
Sasa yule miaka 30 anaombewa na yule miaka 30 analaniwa, na itaishi hapo na miaka mbele huko itaenda 30, 40, ile kutotajwa tu. Na kwanza alishakufa na shahada mbovu, kafeli vibaya sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe nayo tunayosikiliza, lakini pia awe mwongozo. Jamani, tunaposikia mawaidha tuwe wanafunzi wazuri. Mimi wa kwanza wenu, mwanafunzi mzuri katika mawaidha yoyote yale, anaona pale kuna mapungufu na shehe kayataja, lile nilirekebisha, boresha, naongeza katika maisha yako kitu kipya kizuri ambacho kitazidi kurubisha Allah, isiwe ilmu hoja juu yako au dhidi yako siku ya Kiyama.
Fanyia kazi.
Mimi pale najua kabisa shekhe lile hajanikusudia, lakini limenilenga, limeni touch.
Nifanyie kazi.
Je, mimi kweli nipo vizuri na haya yaliyosemwa? Maovu yaliyotajwa hapa nimeacha, mema ya hapa nimejipamba nayo? Lazima ujiulize. Na kama utakuwa mwanafunzi wa aina hii kwa mfumo huu, kila muhadhara unachukua mawili matatu unajiongezea, mawili matatu unayaacha, wewe baada ya muda sio mrefu hivi kabisa. Tuishi na nia ya kuwa wazuri pamoja na Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Kono.
alaikum.